أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Ningependa kueleza kidogo juu ya ibada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na aya nilizosoma hivi punde mbele yenu. Aya ya kwanza ni ya sura Az-Zariyat, yani sura 51 na 57, na aya ya pili ni ya sura As-Sajda na aya yake ya 7. Tunafahamu vyema kwamba kusudio haswa la kuumbwa kwa binadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya aya hizi kwamba na sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Aya ya pili inasema huinuka mabavu zao kutoka vitandani kumuomba Mola wao kwa hofu na tumaini. Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, inna likulli shay'in baban wa babul ibadati as-siyamu, kwa yakini kila kitu kinakuwa na mlango wake, na mlango wa ibada ni saumu. Na saha hii ya Bwana wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam ni yenye hekima na busara sana, kwamba mlango wa ibada ni saumu. Kama mnataka kuingia kwenye ukulu wa ibada, basi mtaingia humo kupitia saumu, kwa sababu saumu zinamzuia mtu na maovu ya kila namna. Mfunga saumu anajizuia kusema uongo, kusengenya, kuhudhuria katika mikutano ya muziki, kushutumiana, kulaumiana, kugombana na kadhalika, na maaibu yake yanaanza kuondoka kwake, na pamoja na haya anaanza kusogea kwenye wema wa kila namna, na jinsi anavyopata kujitakasa na kujisafisha kupitia saumu, basi sala zake zinapata kuhuika na kuboreka, na anaanza kupata jazba na laza katika kutekeleza wajibu wake ulio juu yake kutokana na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala tano ni kipimo cha kujua usafi na utakaso wa ndani mwetu na kueleza uhusiano wetu pamoja na ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tukizingatia sala tano kila siku, basi pole pole tutaanza kupata ladha na raha humo na kupata utulivu kwa kuingia msikitini, na jinsi tutaendelea kupata utakaso, na usafi wa mioyo, basi tutaendelea kupata ladha na utulivu kwenye ibada zetu na kuzidi katika kumpenda Mwenyezi Mungu. Kisha tutazidi katika kusali, si sala za faradhi tu, bali kwenye sala za nafli pia, yani tahajjud. Tuna mifano mengi katika maisha ya Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyoweza kutekeleza wajibu wa ibada. Hazrat Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika misikitini katika maradhi yake ya mwisho akiegemea mabegani mwa maswahaba wawili na kusali swala kwa jamaa. Musnad al-Imamul Azam, kitabu cha sala. Huu ndio mfano wa bwana wetu mpendwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam unaotakiwa ushikiliwe na sisi, haswa wale ambao hawafiki misikitini. Tunapaswa kujichunguza na kujirekebisha vizuri kwa kufuata sunna hii tukufu. Kuna mfano mwingine ulioelezwa na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, imesimuliwa na Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliyesema, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, je, muonaje kama kuna mto unaopita karibu na mlangoni wa mmoja wenu, naye huyu mtu anaoga humo kila siku mara tano. Je, uchafu wake wowote utabaki mwilini mwake? Masahaba wakasema, la, hautabaki uchafu wowote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio mfano wa sala tano za kila siku ambazo kwazo Mwenyezi Mungu hufuta makosa ya mtu. Bukhari, kitabu cha nyakati za sala. Kisha kuna tukio la maana sana kwamba mtu mmoja alimjia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam na akasema, ewe mtume wa Allah, nimetenda dhambi, kwa hiyo uniadhibu sawa na sheria. Saa hizo muda wa sala uliwadia na huyu mtu akasali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza sala akasema tena, ewe mjumbe wa Allah, nimetenda dhambi, basi uniadhibu sawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, umesali pamoja nasi? Akajibu, naam. Akaambiwa, umekwisha samehewa, kwani sala hufutilia mbali mazambi. Bukhari, Kitabul Muharibin. Khalifa wetu wa tano Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasrihi laziz anasema, Mwenyezi Mungu amemuelezea Muislam njia bora zaidi ya ibada kuwa ni kuswali sala tano kila siku, na Mwenyezi Mungu ametoa amri juu yake katika sehemu nyingi za Qurani tukufu, bali amesema mwanzoni mwa Qurani tukufu kuwa alama ya mcha Mungu mara baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu ni kusimamisha sala na kutoa haki yake. Na ni nini kutoa haki ya sala? Haki ya sala ni hii kwamba isaliwe ndani ya nyakati zake, yani popote pale pana msikiti au kituo cha sala kipo, basi isaliwe pale kwa jamaa. Isifanyike juhudi kwa ajili ya kujumuisha sala kutokana na shughuli za kidunia. Khutubate Masrur, jalada la 6. Khalifa wetu mpendwa anasema pengine kuwa imesimuliwa kwenye hadisi moja kuwa kiini cha ibada ndiyo sala. Basi mwaminio anapaswa kuwa na lengo la kupata kiini hiki. Khutubate Masrur. Khalifa mtukufu anasema akiongeza kuhusu hili kwamba kila mtu anayetaka kuwa mtumishi wake mwenye ibada, kutaka kupata ukaribu naye, anayetaka kujitakasa mwenyewe na kutakasa kizazi chake, kuwalinda na shetani, basi kuna njia moja tu kwa ajili yake kwamba aelekee kwenye ibada ya Allah mtukufu, na kwa hilo kitu muhimu zaidi ni kusali swala kwa jamaa. Hutuba ya tarehe 14 ya mwaka 2005 iliyotolewa katika tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Ningependa kuweka mbele ya wasomaji watukufu usemi huu wa Imamu Zaman Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam. Yeye anasema, enyi watu wote mnaojihisabu katika jamaa yangu, hamtahesabiwa mbinguni katika jamaa yangu hadi mtembee katika nyayo za utawa kweli kweli. Simamisheni sala zenu tano kwa unyenyekevu na upole wa moyo, kama ni wenye kumuona Mwenyezi Mungu, na kamilisheni sawa sawa saumu zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kila anayewajibika kutoa zaka na atoe, na mwenye kuwajibika kuhiji wala hakuna kinachomkataza basi ahiji kwenye Kaaba. Anasema, fanyeni wema kwa vizuri na acheni mabaya kwa kuyachukia. Jueni kwa yakini kuwa haifai kabisa kitendo kisicho na utawa. Utawa ni shina la kila wema. Kitendo kisichopoteza shina hili hakipotezwa. Safina ya Nuhu, ukurasa 22. Ibada nyingine muhimu zaidi inayotakiwa ishikiliwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ibada ya kuamka usiku na kusali sala ya tahajjud. Baada ya kutekeleza sala tano, ibada ya usiku yani kusali sala ya tahajjud ni muhimu mno. Mwenyezi Mungu anasema akieleza umuhimu wa sala ya tahajjud kwamba wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, na katika usiku pia amka na kusali tahajjud kwa kuisoma Qurani, ndiyo ibada zaidi kwako. Huenda Mola wako akakuinua cheo kinachosifika. Sura Bani Israil sura ya 17 aya 80. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pengine akibainisha tabia ya waja wake kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Sura Sajda aya 17. Huinuka mabavu zao kutoka vitandani kumwomba Mola wao kwa hofu na tumaini. Sura 32 aya 17. Kisha Mwenyezi Mungu mwenye jalali anasema kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku na wanamuomba msamaha nyakati za kabla ya alfajiri. Al-Quran sura 51 aya 18 na 19. Hazrat Abu Salma bin Abdurrahman anasimulia kwamba baba yangu aliniambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja mwezi wa Ramadhan na kusema, huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu amewalazimishieni kufunga saumu zake, nami nimeweka sunna ya ibada ya sala ya usiku. Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimeweka sunna ya ibada ya sala ya usiku humo, basi atakayefunga saumu yake na kusimama usiku zake kwa kufanya ibada humo kwa imani na uaminifu, atasamehewa mazambi yake yote na kutoka humo kama alizaliwa na mamake leo. Ibn Majah, Kitab Iqamatu Salat. Bwana wetu mpendwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza sana juu ya kusali wakati wa usiku katika Ramadhani. Tirmizi, Abwabu Som. Imesimuliwa na Hazrat Bilal radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ni juu yenu kuswali swala ya tahajjud, kwani hii ndiyo suna ya watu wema wa kabla yenu na ni njia ya kukurubia kwa Allah mtukufu. Mazoea haya yanazuia mazambi na kukomesha maovu na yanaokoa na maradhi ya kimwili. Tirmizi, Abwabu Da'awat. Kuna daktari wetu Bwana Profesa Mahmud al-Hasan Nuri ambaye Ni daktari mkuu wa hospitali yetu ya Tahir Heart mjini Rabwa kule Pakistan. Yeye safari moja alieleza kwamba watu ambao huamka usiku wa manane na kusali sala ya tahajjud, wao hawapati tatizo la kupigwa mshtuko wa moyo, yani heart attack kama kawaida. Imesimuliwa na Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ifikapo sehemu ya mwisho ya usiku, basi Mola wetu hutimka katika mbingu ya karibu kila siku na husema, kuna yeyote wa kuniomba dua, mimi nimkubalie dua yake. Kuna yeyote wa kuniomba ghufira, nami nimghufirie. Kuna yeyote wa kuniomba riziki, nami nimpatie riziki. Kuna yeyote wa kuniomba dua ya kumuondolea shida zake, nami nimuondolee shida. Mwenyezi Mungu huendelea kusema hiyo hadi mapambazuko ya alfajiri. Musnad Ahmad bin Hanbal, jalada la pili, chapa ya Beirut. Wenye matatizo na shida za namna mbalimbali wanatakiwa kujaribu kutumia njia hii ya kuondoa shida na tabu zao. Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema, mja wangu ananisogelea kwa kusali sala za nafli. Hii ni hadisi kudsi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kauli ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mungu anasema, mja wangu ananisogelea kwa kusali sala za nafli hadi naanza kumpenda, na ninapompenda basi nakuwa masikio yake anayosikilizia, na kuwa macho yake anayoonea, ninakuwa mikono yake anayokamatia, na ninakuwa miguu yake anayotembelea. Hadithi hii inapatikana katika Sahihul Bukhari. Hali halisi ya ibada ya Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam inajulikana kupitia hadithi inayofuata kwamba Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sala ya usiku akisimama kwa muda mrefu, hata ngozi ya miguu yake ilikuwa inapasuka kwa kuvimba kwa ajili ya kusimama muda mrefu. Hapo nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unapata tabu sana kwa kujishughulisha sana katika ibada, hali Mwenyezi Mungu amekwisha samehe dhambi zako zote? Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa kusema, je, nisiwe mtumishi mwenye shukrani? Bukhari na Muslim. Hii ndiyo hali ya ibada ya Mtume mtukufu iliyoshuhudiwa katika mwezi wa Ramadhani, naye alikuwa anawaagiza watu wake na hali zake juu ya kusali sala ya usiku. Abdullah bin Salam radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, enyi watu, enezeni desturi ya salamu, yani desturi ya kuombeana amani kati yenu. Lisheni watu chakula na salieni sala ya tahajjud hali watu wengine wanalala. Nasema mkifanya hivyo basi mtaingia peponi kwa salama. Tirmizi. Hazrat Aqdas Masihi Maud alayhi salatu wassalam anasema watu wamezani kuwa nafli, yani ibada ya hiari, ni zile tu zinazosaliwa na sala, yani zinazosaliwa pamoja na sala. Hapana, siyo hivyo. Nawafil ziko pamoja na kila kitendo. Mtu anapotoa zaka basi atoe zaidi pasipo zaka. Anapofunga saumu ya Ramadhani basi afunge katika siku zingine pia. Anapokopa basi arudishe zaidi kiasi pamoja na pesa zenyewe. Matokeo yake yanakuwa hivi kwamba anasema Mwenyezi Mungu kwamba ninakuwa kama jicho la waaminio na wale waliopata ukaribu nami, yani macho yao yanakaa pale tu ambapo napenda mimi, na kuwa masikio yao ni dokezo kwenye jambo hili kwamba popote pale Mwenyezi Mungu au mtume wake au kitabu chake kinafanyiwa mzaha, wanaondoka na kutoka huko wakichukia na kukasirika. Hawawezi kuyasikia na hawasikii neno lolote ambalo linakuwa kinyume cha ridhaa ya Allah na amri yake, na hawakai katika vikao vya namna hii. Hali kadhalika wanajiepusha na maneno ya ufasiki na ya uasi na mandhari mbaya ya mahafali ya kusikiliza muziki na sauti mbaya, kupata mawazo mabaya kwa kusikia sauti ya yule aliyekatazwa kusikiliza sauti yake. Sayyidina alayhi salam anasema kusikiliza sauti yake ni zinaul uzun, yani uzinifu wa masikio. Kisha anasema Mungu mtukufu, ninakuwa mikono yake. Mtu hufanya kitendo cha kuto kurehemu baadhi ya wakati. Mwenyezi Mungu anasema mikono ya muaminio hayaruki kwenye uadilifu bila sababu, hawagusi wale walikatazwa kuwagusa. Kisha anasema ninakuwa ulimi wake, wama yantiqu anil hawa, wala hasemi kwa tamaa ya nafsi yake. Inadokeza kwenye hili. Hivyo yale aliyoyasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mungu, wama ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama, Sura Al-Anfal. Almuradi, mtu hupata daraja la juu kabisa na ukaribu kwa kusali nafli hadi anaingia kwenye kundi la wapenzi, yani mawali wa Allah mtukufu. Malfuzat, jalada la kwanza, ukurasa 437 na 438. Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala ndefu ndefu wakati wa usiku. Nabii Aisha radhiallahu taala anha alipoulizwa kuhusu sala yake ya usiku, yani juu ya sala ya tahajjud, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali raka 11 katika mwezi wa Ramadhan au katika siku zingine pia. Wala tasal an husnihinna wa tulihinna, wala usiniulize juu ya uzuri na urefu wake. Yani alikuwa anarefusha sana, kisha alikuwa anasali kwa uzuri mno, na sina maneno yaelezayo ubora wa sala ya usiku, yani sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku. Bukhari, Kitabul Juma. Riwaya nyingine inaeleza hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali sala ya usiku raka 11 katika Ramadhani na kwenye siku zingine pia, na alikuwa hazidishi raka hata ndani ya Ramadhani, ila urefu na uzuri wake ulikuwa unazidi sana katika Ramadhani. Bukhari, Kitab Salatu Tarawih. Hazrat Mirza Din Muhammad Saheb wa Langarwal anasema, nimewahi kumwona Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam toka utoto wangu, na mara ya kwanza nilimuona katika uhai wa Ghulam Murtaza Saheb wakati nilipokuwa mtoto mdogo. Yeye, yani Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, alikuwa na tabia ya kulala mapema baada ya sala ya Isha, kisha alikuwa anaamka kwenye saa 7 usiku na alikuwa anaendelea kusoma Qurani tukufu baada ya kumaliza tahajjud, na baada ya kutolewa kwa azana ya alfajiri alikuwa anasali sunna nyumbani kwake na kuenda misikitini na kusali sala kwa jamaa. Siratul Mahdi jalada la 3 ukurasa 20. Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam anasema akisisitiza kuhusu sala ya tahajjud kwamba jumuiya yetu inatakiwa wajilazimishe kusali sala ya tahajjud. Yule asiyeweza kusali zaidi basi angalau asali raka mbili tu, kwa sababu kwa hali yoyote ile atapata nafasi ya kuomba dua. Dua za wakati huo zina athari maalum, kwani hutoka kwa uchungu na jazba ya kweli. Malfuzat jalada la 2 ukurasa 182. Hazrat Khalifatul Masih wa nne rahimahullahu alayhi safari moja alieleza kwamba anasema jambo moja ambalo nimeshuhudia katika Qadian kuhusu saumu ya Ramadhani, nalo ni hili kwamba wazazi walikuwa hawaamshi watoto wao katika muda ambao ulikuwa unatosha kwa ajili ya kula daku tu, bali lazima walikuwa wanawaamsha mapema kwa wakati uliokuwa unafaa kwa ajili ya kusali raka mbili au nne hivi kwa uchache. Na mama zao walikuwa hawawapi daku hadi kumaliza nafli. Kwanza kabisa walikuwa wanawaandalia uzuu kisha kusali ili wapate kujua kuwa lengo hasa la saum ni kujifunza maisha ya kiroho. Wasali tahajjud, wasome Qurani tukufu, kisha waaje kula daku pia. Hutuba ya Ijumaa iliyotolewa tarehe 30 ya mwezi wa 5 mnamo mwaka 1986. Huzur Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullah alayhi anasema akiongeza kwenye somo hili, anasema asiwepo Muahmadia hata mmoja duniani kote asiyezoea kusali sala ya tahajjud ndani ya Ramadhani. Kwa hakika kula daku katika Ramadhani si Ramadhani yenyewe, bali kula chakula cha kiroho kabla ya kula daku, yani kusali nafli, ndiyo Ramadhani haswa. Hutubati Tahir jalada la 8. Ibada nyingine inayofanyika ndani ya mwezi tukufu wa Ramadhan ni sala ya tarawih. Sala ya tarawih kwa kweli ni sala ya tahajjud. Imeruhusiwa kusali mwanzoni mwa usiku, yani baada ya sala ya Isha ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa watu wa kawaida, yani wale wanaofanya kazi ya vibarua na wanakuwa wamechoka kwa ajili ya juhudi zao za mchana kutwa na wanashindwa kuamka asubuhi, basi kwa ajili yao imeruhusiwa wasali sala hiyo. Sala hii imeenea zaidi katika enzi ya ukhalifa wa Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Ni bora zaidi kama sala hii inasaliwa katika sehemu ya mwisho wa usiku hata ndani ya Ramadhani. Sala hii inasaliwa raka 8, ila kama mtu yeyote akitaka kuongeza idadi ya raka na kusali raka 20 pia inajuzu. Kupumzika kidogo baada ya kumaliza kila raka 4 inapendeza, lakini sala ya tarawih inasaliwa raka mbili mbili. Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam aliwahi kusema safari moja kwamba kusali raka 8 ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyodumu, naye alikuwa anasali wakati wa tahajjud, yani katika sehemu ya mwisho ya usiku, na hii ndiyo bora zaidi. Lakini inajuzu pia kusali katika sehemu ya mwanzo mwa usiku. Imeandikwa katika riwaya moja kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisali katika sehemu ya mwisho wa usiku pia. Anasema rakaa 20 zilisaliwa baadaye.
Fatawa ya Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam, ukurasa 71. Ikumbukwe kama mtu yeyote anasali raka 20 basi ni hiari yake mwenyewe. Kuna riwaya inayoeleza kwamba tarawe imesaliwa raka 20 pia, lakini wakati wa Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyodumu zaidi ni raka 8 tu, naye sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali wakati wa tahajjud. Imesimuliwa na Hazrat Abu Salma bin Abdurrahman radhiyallahu ta'ala anhu kwamba yeye alimuuliza Abi Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuwa ilikuwaje sala ya usiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye radhiyallahu ta'ala anha alijibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha, si katika Ramadhani wala ndani ya mwezi mwingine wowote zaidi ya raka 11. Alikuwa akisali raka 4 na kupumzika kidogo. Basi usiulize urefu na uzuri wake. Kisha akisali raka 4, usiniulize urefu na uzuri wake. Kisha akisali raka 3, yani za witri. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari, kitabu Tarawih, bab man qama Ramazan. Riwaya hii inathibitisha kuwa kusali raka 8 ya tarawih ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kuwa sala ya tarawih ni sala ya nafli, hivyo basi yeyote akitaka kuongeza raka zaidi ya 8 anaruhusiwa, kwani watu walikuwa wamezoea kusali raka 20 katika nyakati za Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu na Hazrat Usman radhiyallahu ta'ala anhu, ili usomaji wa kila raka usiishi haraka na watu wasilazimike kusimama sana kwenye raka moja tu, kwa sababu muda mwingine watu walikuwa wanachoka kutokana na usomaji mrefu wa Qurani tukufu katika kila raka, kwani ni desturi ya kumaliza Qurani tukufu juzu yote 30 kwa siku 30 hivi, yani kila siku walikuwa wanasoma juzu moja. Kwa hiyo kwa ajili ya kumaliza juzu moja, kwa hiyo ili usomaji huu usirifuke, basi waliruhusiwa kuongeza idadi ili kila raka isiwe ndefu zaidi na watu wasipate shida za kuchoka. Mazumuni hii imechukuliwa kutoka Fika ya Ahmadiyya, jalada la kwanza, ukurasa 209. Ilmuradi kusali sala ya tahajjud katika Ramadhan ni bora zaidi. Hazrat Mirza Nasir Ahmad Khalifatul Masih wa tatu wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anasema mwezi wa Ramadhan umejikusanya ibada za namna tano. Kwanza ni saumu, ya pili tumeelekezwa juu ya kuzingatia sala, kisha kusimama usiku, yani kusali nafali za usiku, sala ya tahajjud. Ya tatu ni kusoma Qurani kwa wingi. Ya nne ni ukarimu, kujitolea kwa mali na vipaji vyake vyote. Ya tano ni kujilinda na matamanio za nafsi. Khalifa wa tatu anasema mkusanyiko wa ibada hizi tano za msingi huitwa ibada za mwezi wa Ramadhani. Khutbate Nasir, jalada la pili, ukurasa 954. Mwishowe ningependa kueleza dua moja iliyofundishwa kusoma na Bwana wetu mpendwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kwamba Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, E Mola wangu, nisaidie juu ya kukukumbuka wewe na kukushukuru na kufanya ibada yako kwa namna bora zaidi. Khalifa wetu mpendwa Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasrihil aziz anasema Mwenyezi Mungu atujalie kufanya maombi ndani ya Ramadhani hii kama wapenzi wake. Allah mtukufu atuwezeshe kuwa waja wake wanaomuabudu kweli. Allah mtukufu aturehemu, atujalie fadhila zake na atuoneshe ushindi wa Ahmadiyya, yani Ya dini ya kweli katika maisha yetu na usiku na siku za ushindi wetu juu ya dunia nzima. Ewe Mwenyezi Mungu, utujalie sehemu ya baraka za Ramadhan isiyohesabika, atulinde na kila shari na aendelee kutufunika na shuka la rehema na fadhila zake daima dawamu. Amin, Allahumma amin. Khutbate Masrur, jalada la kwanza, ukurasa 433 na hadi 48. Mwenyezi Mungu atujalie na apokee dua hizi zote za khalifa wetu kwa ajili yetu sisi sote, kwa ajili ya Waislamu na kwa ajili ya ulimwengu huu wote. Allahumma amin.